Takriban watu 77 wameaga dunia kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazonyesha nchini Nigeria. Duru za habari zinaarifu kuwa mbali na vifo hivyo, makumi ya watu wengine wamejeruhiwa kutokana na taathira hasi za mafuriko hayo. Maafisa wa serikali ya nchi hiyo wamesema yumkini idadi ya vifo kutokana na janga hilo la kimaumbile ikaongezeka. Nyumba zaidi ya 25,961 zimesombwa na mafuriko hayo na kuacha makumi ya maelfu ya watu bila makazi, huku mimea na mavuno yakiharibiwa, jambo ambalo limeliweka taifa hilo la Afrika Magharibi katika hatari ya kukabiliwa na mgogoro wa chakula. Kando na Nigeria, nchi kadhaa za Afrika zikiwemo Niger, Sudan, Burkina Faso na Senegal zinashuhudia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazonyesha tangu mwezi uliopita wa Agosti. Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu, hadi sasa watu zaidi ya 103 wameaga dunia katika mafuriko nchini Sudan na wengine 56 wamejeruhiwa. Kwingineko, Israel imelazimika kusitisha tena shughuli zote nchini humo almaarufu lockdown kutokana na mwamko mpya wa maambukizi ya korona. Usitishaji huu wa shughuli unasadifiana na mwanzo wa mwaka mpya wa Kiyahudi Rosh Hashanah, nyakati ambapo mikutano mikubwa huandaliwa. Uzingatiaji wa nafasi kati ya mtu na mwingine na udhibiti wa wanaokwenda katika masinagogi kuabudu ni miongoni mwa sheria mpya nchini humo. Haya yanajiri wakati ambapo visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimepita milioni 30 kote ulimwenguni, huku vifo vikikaribia milioni 1. Takwimu za sasa zinaonyesha kwamba visa vya maambukizi milioni 30.3, 951,000 kati yao vikiishia kuwa vifo, ingawa watu milioni 22 wametibiwa na kupona. Mataifa ya Marekani, India, Brazil na Urusi ndiyo yanaongoza kwa visa vya maambukizi duniani kote kwa visa milioni 6.8, milioni 5.2, milioni 4.4 na milioni 1 mtawalia. Nchi za Marekani, Brazil, India na Mexico zinaongoza kwa idadi ya vifo vitokanavyo na ugonjwa huo uliochipukia mkoani Hubei nchini Uchina kwa idadi ya vifo 202,000, 135,000, 84,000 na 72,000 katika mfuatano huo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.